Sote tunafahamu kwamba katiba ndiyo kila kitu. Katiba ndiyo inaleta mambo yote haya tunayoongelea haya, ikiwemo hili tunaliongelea leo la ukatili dhidi ya wanawake na watoto, kwa sababu hilo ni swala la haki za binadamu, swala la haki za wanawake, swala la haki za watoto. Na unapoigusa haki yoyote umegusa Wizara ya Katiba na Sheria. Na ndio maana nikasema shughuli kama hii siwezi kutuma mtu na kuja mwenyewe. Lakini pia hata kwenye swala la sheria, tukiongelea unyanyasaji, ukatili na nini, mwisho tunazitaja sheria. Sheria hii ina ukakasi, sheria hii inakwenda hivi. Kwa hiyo mimi ni mdau muhimu sana katika shughuli ya leo, na wizara hii ni mdau muhimu sana katika shughuli hii ya leo. Kwa hiyo niwapongeze wote ambao mmeacha shughuli zenu na kuja kushiriki mjadala huu. Sisi kama Wizara ya Katiba na Sheria tuhakikishie kwamba tumejipanga kikamilifu kupokea maoni yenu na kuenda sasa kuangalia hizi sheria tunazichakata vipi ili kuingiza maoni yenu. Tayari mnafahamu tumeshaanza kuipitia sheria ya ndoa, tumeshakusanya maoni ya wadau, na sisi kama serikali tuko tayari kusonga mbele. Kuna wenzao fulani wametuwekea kipingamizi fulani, wameenda mahakamani, wamefungua kesi dhidi ya serikali. Sasa kanuni za Bunge, Mheshimiwa Simbachawene yuko hapa, jambo likishakuwa mahakamani huwezi kulipeleka tena bungeni. Sisi tunasubiri kesi iishe ili tuende mahakamani, ili ule ukatili unaofanyiwa wale watoto wanaoolewa chini ya miaka 18 tuumalize kisheria. Kwa hiyo wadau, tujitahidi ile kesi basi iende haraka haraka ili tulimalize hili tuweze kusonga mbele. Nalisema hili kwa sababu kuna wakati fulani tunashindwa kusukuma wote ili gari liende mwelekeo mmoja. Sasa sisi tunataka kwamba haya mambo yaishe, tuweze kuweka uwanja sawia. Lakini tunapoongea swala la ukatili, mara nyingi nikiongea na Field Marshal, yeye anasema bwana, unajua nyinyi wanaume mnanyanyasa wanawake. Mimi nimwambia siku hizi hata wanaume wanapigwa na wanawake, hata wanaume wananyanyaswa na wanawake. Kwa hiyo ni vizuri tuliangalie kwa upana wake, kwa sababu unaweza tukapeleka mzani upande mmoja, uzito ukazidi, tukahangaika tena kurudisha mzani upande mwingine. Tuangalie nguvu tuliotumia kuweza kumsaidia mwanamke na mtoto. Alafu je, tunaweza kutumia nguvu hiyo tena kumsaidia mwanamume baadaye mambo yakiwa yamekaa ndivyo sivyo? Kwa hiyo ni vizuri tuliongee kwa kuangalia jinsia zote. Ukatili ni ukatili. Akifanyiwa mwanamke ni ukatili, akifanyiwa mwanamume ni ukatili. Kwa hiyo tuweze kuliongea hili jambo, na sisi tuko tayari kuweza kulisukuma mbele zaidi. Tayari tumeanza mjadala wa gender based violence. Lengo ni kuwa na sheria kwenye maeneo hilo mahususi. Tutakwenda na mjadala huo, tutajifunza wenzetu. Bahati nzuri wenye viti wa kamati za bunge wako hapa, tutaelimishana na ikifika wakati hiyo sheria itaweza kutungwa. La msingi ambalo ningependa kusisitiza, tunapokwenda na mambo haya tuende nayo kwa muktadha wa Kitanzania. Kuna wakati tunakwenda na ya Kitanzania afu tunabeba ambayo sio ya Kitanzania. Yale ya Kitanzania ambayo yanatufaa, hatuletei ukakasi, ni ya kwetu, tuende nayo. Lakini vile vingine ambavyo tunaona kwamba hili wenzetu wanalifanya lakini sisi kwetu huku hebu tuwe nayo makini kidogo.
Tusije tukatatua tatizo kwa kutengeneza tatizo. Tutatue tatizo kwa kumaliza tatizo kabisa. Na sisi ambao ndio tuna wataalamu wa sheria tuko tayari kushirikiana na Wizara ya Maendeleo ya Jamii na wadau wengine kuhakikisha kwamba hilo linafanikiwa.